Haleluya.
Leo kwenye Kutana na Katana, episodi ya pili.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote. Na tumshukuru Mungu. Ubarikiwe Baba yetu, umpaye chakula mwanadamu na mnyama. Twakubariki kwa kuwa unatupa chakula chetu cha rohoni sahihi. Katika jina la Yesu, tufundishe na kutuonyesha njia tutakayoiendea. Tushauri jicho lako likitutazama. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.
Leo kwenye Kutana na Katana, episodi ya pili.
Na leo nina story nzuri kwa ajili yako. Palikuwa na binti mmoja ambaye alizaliwa akiwa haoni. Ingawa alikuwa mrembo sana, lakini kwa sababu ya kutokuona kwake alikuwa amejikinai, hakuwa na furaha na maisha yake. Kulikuwepo na kaka mmoja ambaye alimpenda huyu dada, akawa karibu naye katika makuzi yake. Siku hazigandi wakawa wamekuwa. Huyu kijana akamwambia binti, ninatamani ungekuwa mke wangu. Yule dada akashangaa sana, utanioaje mimi mtu nisiyeona? Utanioaje mimi nisiyeona? Akashangaa sana. Yule kaka akaendelea kumbembeleza akasema, wewe ukitaka kunioa mimi, nipe kuona, niweze kuona. Nikiweza kuona wewe utanioa. Siku zikaenda. Yule dada siku moja akasikia habari njema kwamba kuna mtu amejitolea macho mawili aweze kuwekewa apate kuona. Akaenda hospitali akafanyiwa, akapandikizwa macho, operation ikafanyika vizuri kwa mafanikio, na akawa na uwezo wa kuona. Akawa na uwezo wa kuona, akawa naona. Alivyorudi yule kaka akawa amefurahi sasa kwamba binti anaona, na binti akasema sasa ninaenda kuolewa na yule kaka aliyenipenda siku zote. Alipofika akamkuta yule kaka haoni, ni kipofu. Yule dada akashangaa na akahuzunika moyoni, akasema nitaolewaje sasa na mtu asiyeona? Akasema hii ni ngumu. Akamwambia kaka, ni kweli nilikwambia kwamba nikipata kuona tutaoana, lakini sikujua kwamba wewe huoni. Lakini kwa sababu nimegundua sasa kwamba wewe huoni, hiyo itakuwa ngumu. Mimi nataka kuolewa na mtu anayeona ili tuwe tunaonana wote, lakini kama wewe huoni, siwezi kuolewa na wewe. Kamwacha yule kaka analia machozi, kalia machozi, akawa hana la kuongea. Siku zikaenda, na kwa sababu ya urembo wake huyu binti alikuwa mrembo hata alipokuwa haoni, na sasa ameona urembo ukawa maradufu. Muda si mwingi akapata mchumba, harusi ikatangazwa, ndoa inafungwa. Siku ya harusi huyu kaka akamtafuta kijana akamwambia, naomba unisaidie, uniongoze niende kwenye harusi, niende kwenye hii harusi na mimi nikahudhurie. Akatengeneza boksi lake zuri, akabeba. Wakati wa kutoa zawadi akapita huku ameshikiliwa na kijana, akasema yuko wapi bibi harusi? Kijana akamwambia ndiye huyu. Akamkabidhi lile zawadi la boksi. Na bibi harusi akawa ameliweka boksi lile kipekee kwa sababu aliujua upendo wa huyu kaka. Akasema hii nitaifungua mwenyewe. Akaibeba yeye mwenyewe. Akaibeba yeye mwenyewe. Harusi ikaisha. Ilipoisha akaenda akafungua ile zawadi, akakuta maandishi yameandikwa katika lile karatasi, nitunzie macho yangu mpenzi, nitunzie macho yangu mpenzi. Kumbe yule kaka ndiye aliyejitolea macho ya kumpa huyu binti ili huyu binti apate kuona waweze kuoana. Lakini leo kwa kuwa amekwisha kuanza kuona, amemwacha. Akamwandikia, nitunzie macho yangu mpenzi. Huyu binti akaanza kulia siku ya harusi yake, akaanza kujisikia machozi mengi, maana hakujua, maana hakufahamu. Lakini ndio hivyo, amekwenda amesaliti. Pendwa mtazamaji wangu, roho ya usaliti ingali inatenda kazi hata sasa.
Na Kristo Yesu anasema, nitunzie damu yangu, nitunzie msalaba wangu. Maana yeye sio hata macho, aliutoa uhai, alitoa uhai wake kwa ajili yako, akagongomezwa msalabani kwa ajili yako. Oh, akapigwa, akafa ili wewe uwe na uzima. Lakini wewe umemsaliti, umemsaliti Kristo Yesu. Umegeuka mbali, hutaki kuwa bibi harusi wake, hutaki kumfuata, umemgeukia Ibilisi, umekuwa mtu wa ajabu, huthamini kazi ya Yesu msalabani. Kuchomwa kwake mkuki ubavuni kwako sio haja, kwako sio ishu. Unaendelea kupuyanga na maisha, unaendelea kula bata, unaendelea kula bata. Lakini leo amenituma nikubebee boksi hili la zawadi, ya kwamba tunzie damu yake ya msalaba, ya kwamba tunzie maumivu yake, tunzie kupigwa kwake, tunzie kuki ubavuni na taji ya miba. Vyote hivi alivipata ili wewe uwe huru, ili wewe uokolewe. Pendo wangu, geuka, angalia maisha yako tena, jichunguze. Yeye Bwana alikuja kwa ajili yako ili akusaidie, kama yule kaka alivyotoa macho yake ili aweze kumpata huyu binti amoe, na Bwana akatoa uhai wake kwa ajili yako. Ni wakati wa kutafakari na kuchukua hatua. Mungu wa mbinguni akubariki kwa ajili ya neno hili. Geuka. Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya neno hili. Naomba ulibariki. Lifanye hili neno kuwa msaada kwa mtazamaji wangu huyu, ili Bwana liweze kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Leo kwenye Kutana na Katana, episodi ya pili.